Kuvunjika moyo hata siku moja, na tumepoteza. Nafikiri kupoteza ni kujipanga katika mchezo wetu wa nyumbani. Nafikiri sasa hivi nguvu zetu kubwa tunazielekeza katika mchezo wetu wa nyumbani. Kikubwa kama walimu, kuna vitu ambavyo wao katika ule mchezo wameviona. Nafikiri tutaelekea katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha kwamba tunavirekebisha na tuweze kufanya vizuri katika mchezo unaofuata. Goli zuri, na nafikiri kikubwa ni kuhakikisha kwamba tuna focus katika mchezo unaofuata. Mengine yashapita.
Mchezo mlianza vizuri kwa kuongoza kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili mambo yakawa tofauti kwenye dakika mbili tu, tatu mpaka tano za kipindi cha kwa dakika za mwanzo wa kipindi cha pili. Changamoto mlipitia nini kwenye zile dakika?
Yani zilikuwa ni dakika ngumu sana. Ukiangalia tumepoteza katika dakika 5 tu, na mechi ndio imeweza kuishia pale, na ukiangalia magoli yetu tumeweza kujifunga. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunarudi katika uwanja wa mazoezi na walimu wetu na kuhakikisha kwamba yale makosa ambayo tumeyafanya katika dakika zile chache hayawezi kujirudia na tunaweza kufanya vizuri katika mchezo ambao unaofuata nyumbani. Sio sababu, japokuwa hali ya hewa kidogo ilikuwa ya ubaridi, lakini tumeshacheza katika mazingira kama yale. Kikubwa tu mimi naamini tulicheza vizuri, japokuwa tuliweza kupoteza ule mchezo, lakini kama walimu nafikiri wameweza kuona makosa ambayo yamefanyika, na naamini tukifanya kazi tutafanya vizuri katika mchezo. Ya, kikubwa tarehe 15 tuna mechi muhimu sana, na mechi ambayo itatokea katika nafasi nzuri, na naamini watajitokeza kwa wingi, na hiyo imekuwa ni kawaida ya wanasimba na wapenda michezo wote kwa ujumla. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa niaba ya wachezaji niwaombe mashabiki wapenzi wa Simba Sports Club waweze kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 15 kuja kutusupport vijana hao na kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja tunaondoka na alama tatu. Ya, kikubwa ni mpaka yupo katika group stage, naamini ni timu nzuri. Kwa kupoteza katika michezo yake iliyopita haimaanishi kwamba sio timu nzuri. Kwa hiyo kikubwa tunahakikisha kwamba na sisi tunajipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunavuna alama kwake.